Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa sallam. Amma ba'du. Ad-darsu ath-thalith ashar, somo la 13 linazungumzia al-mufradu, al-muthanna, al-jam'u. Al-mufradu umoja, al-muthanna uwili, al-jam'u wingi. Sababu kama tulivyoeleza kwamba Kiarabu ina umoja, ina uwili na wingi, maana wingi wake kuanzia tatu. Al-mufradu umoja, sema hadha kitabun, hiki ni kitabu. Hadha qalamun, hii ni kalamu. Hadha babun, huu ni mlango. Hadhihi sa'atun, hii ni saa. Hadhihi shajaratun, huu ni mti. Hii ni mifano ya nini? Ya mufrad, ya umoja. Almuthanna uwili, hadhani kitaban, hivi ni vitabu viwili. Hadhani qalamani, hizi ni kalamu mbili. Hadhani babani, hii ni milango miwili. Hatani sa'atan, hatani sa'atan, hizi ni saa mbili. Hatani shajaratan, hii ni miti miwili. Kwa hiyo kwenye kanuni ya muthanna kuongezea tu alif na nun. Kwa mathalan una jina la umoja, mathalan neno kitabun, unataka ufanye vitabu viwe viwili, pale mwisho unaongezea alif na nun, kwa unasema kitaban. Aljamu wingi, hadhihi kutubun, hivi ni vitabu. Hadhihi aqlamun, hizi ni kalamu. Hadhihi abwabun, hii ni milango. Hadhihi saatun, hizi ni saa. Hadhihi ashjarun, hii ni miti. Liman hadhihi alkutubu, vanani vitabu hivi. Hadhihi kutubu Mahmudin, hivi ni vitabu vya Mahmud. Ma hadhihi, nini hii? Hadhihi abwabu almasjid, hii ni milango ya misikiti. Kadhalika jamu ya wingi wa vitu visivyo na akili, kwamba vikiwa karibu vitu visivyo na akili, ismu ishara yake inatumika hadhihi. Kwa hadhihi inatumika kumwashiria mwanamke mmoja ambaye yupo karibu, kadhalika au kitu cha jinsia ya kike ambacho kipo kimoja, au vitu vingi ambao visivyo na akili, tunasema hivi. Kwa hadhihi buyutun, hizi ni nyumba. Hadhihi sayaratun, kwamba muda kuwa vitu vingi vipo karibu visivyo na akili, kwa hiyo kuviashiria vile inatumika hii hadhihi tu. Ma hadhihi, nini hizi? Hadhihi fusulu almadrasa, hivi ni vyumba vya madrasa. Ma tilka, nini vile? Tilka ghurfatu talabati, vile ni vyumba vya wanafunzi. Hadha waladun, huyu ni mtoto. Hadhani waladani, hawa ni watoto wawili. Haulai auladun, hawa ni watoto wengi. Hadha talibun, huyu ni mwanafunzi. Hadhani talibani, hawa ni wanafunzi wawili. Haulai tullab, haulai talabatun, hawa ni wanafunzi. Hadha ustadhun, huyu ni ustadhi. Hadhani ustadhani, hawa ni maustadhi wawili. Haulai asatidhatu, hawa ni maustadhi. Hadhihi bintun, huyu ni binti. Hatani bintani, hawa ni mabinti wawili. Haulai banat, hawa ni mabinti wengi. Hadhihi talibatun, huyu ni mwanafunzi. Hatani talibatani, hawa ni wanafunzi wawili wa kike hao. Haulai talibatun, hawa ni wanafunzi wengi. Kwa hiyo haula hii ni ismu ishara ya kuashiria watu wengi wakiwa karibu, wa kiume au wa kike, inashirikiana yote. Man haula, kina nani hawa? Haulai auladun, hawa ni watoto. Man ulaika, nani wale? Ulaika asatidhatu, wale ni maustadhi. Man haula, kina nani hawa? Haulai nisaun, hawa ni wanawake. Man ulaika, nani wale? Ulaika banatun, wale ni mabinti. Ad-darsu ar-rabi'u ashar, somo la 14. Antuma, antuma ni nyinyi wawili, nahnu sisi. Kwa hiyo antuma ina musharaka, antuma maana nyinyi wawili sawa wa kike au wa kiume, kadhalika nahnu sisi, kuanzia wawili na kuendelea nahnu. Anta waladun, wewe ni mtoto. Wa anta waladun, na wewe ni mtoto. Antuma waladani, nyinyi ni watoto wawili.
Anta talibun, wewe ni mwanafunzi. Wa anta talibun, na wewe ni mwanafunzi. Antuma talibani, nyinyi ni wanafunzi wawili. Man antuma, kina nani nyinyi? Nahnu taliban, sisi ni wanafunzi wawili. Man antuma, kina nani nyinyi? Nahnu waladan, sisi ni watoto wawili. Huwa, huwa yeye, ambaye kama tulivyoeleza jana, huwa yeye kwamba mwanaume ambaye yupo wa ghaib. Kadhalika huma, wao wawili ambao wapo hapa. Abidu talibun, Abid ni mwanafunzi. Wa Saidu talibun, na Saidi ni mwanafunzi. Huma talibani, hao ni wanafunzi wawili. Hamidun walad, Hamidun waladun, Hamidu ni mtoto. Wa Salim waladun, na Salim ni mtoto. Huma waladani, wao ni watoto wawili. Man dhanikal waladani, kama tulivyosoma ismu ishara ya wawili wakiwa mbali, dhanik. Man dhanikal waladani, kina nani wale watoto wawili? Dhanika talibani, wale ni wanafunzi wawili. Man dhanika rajulani, ni kina nani wale watu wawili wa kiume? Dhanika Mahmudun wa Khalidu, wale ni Mahmud na Khalid. Antuma, nini wawili. Hapa sasa narudi upande wa kike. Nahnu, sisi, ambao kama tulivyoona kwamba hamna mabadiliko baina ya kuashiria wawili wa kiume, kadhalika antuma kwamba nyinyi wawili, nyinyi wawili sawa wa kike au wa kiume, kadhalika nahnu sisi, yote na musharaka kote kote. Anti bintun, wewe ni binti. Wa anti bintun, kama tulivyoona kwamba upande wa mwanamke ta inakuwa ina kasra, anti maana wewe wa kike, kule kwa mwanaume inakuwa ina fatha maana anta wewe wa kiume. Wa anti bintun, wewe ni binti. Wa anti bintun, na wewe ni binti. Antuma bintani, nyinyi ni binti wawili. Anti talibatun, wewe ni mwanafunzi. Wa anti talibatun, na wewe ni mwanafunzi. Antuma talibatani, nyinyi ni wanafunzi wawili. Man antuma, kina nani nyinyi? Nahnu bintani, sisi ni mabinti wawili. Man antuma, kina nani nyinyi? Nahnu talibatani, sisi ni wanafunzi wawili. Hiya, yeye, kama tulivyoeleza hiya, hiya yeye mwanamke ambaye ayupo, hiya yeye mmoja, huma wao wawili. Fatimatu talibatun, Fatima ni mwanafunzi. Wa Zainabu talibatun, na Zainab ni mwanafunzi. Huma talibatani, wao ni wanafunzi wawili. Saidatu imraatun, Saida ni mwanamke. Wa Hindu imraatun, na Hindi ni mwanamke. Huma imraatani, wao ni wanawake wawili. Man tanika albintani, ni kina nani wale wa binti wawili? Tanika talibatani, wale kwa kama tulivyoona tanika wao wawili wa kike ambao wapo mbali. Kwa hiyo tanika talibatani, wale ni wanafunzi wawili. Man tanika mraatani, kina nani wale wanawake wawili? Tanika Saidatu wa Hindu, wale ni Saida na nani? Na Hindi.
Dhalika au dhalika hii hapa hii dhalika au dhalika hapo kwenye katika huwa na huma
Naam, huwa na huma.
man dhalika au dhalika
Man dhanika alwaladani hapo, man dhanika na dhanika, dhanika sababu si wa kiume.
kadhalika
Man dhanika, dhanika maana wale wawili.
dhalika ni wakati ambao kina dhalika
Naam, dhalika hii ni mmoja ambaye yupo mbali wa kiume.
mmoja
Dhalika maana yule, dhalika mmoja yule wa kiume.
sawa sawa mmoja.
Dhalika kama sisi tumeona kwamba Kiarabu ina umoja, uwili na wingi. Kwa sema dhalika, tulisoma dhalika au dhaka, yule wa kiume ambaye yupo mbali au kitu chochote cha jinsia ya kiume ambacho kipo mbali. Ama wakiwa wawili unasema dhanika, maana wale wawili wa jinsia ya kiume au vitu viwili vya jinsia ya kiume. Ama tukirudi upande wa mwanamke unasema tilka, maana mmoja mwanamke ambaye yupo mbali. Tilka maana yule wa kike mmoja au kitu chochote cha jinsia ya kike, tilka yule. Tanika wale wawili ambao wa kike, tanika. Sio mfahamu? Naam. Ad-darsu al-khamis ashar, somo la 15. Antum, nyinyi, nyinyi wengi wa kiume. Antum, nyinyi wengi wa kiume, kuanzia watatu na kuendelea. Nahnu, sisi. Nahnu, sisi. Antum tullabun, nyinyi ni wanafunzi. Antum mujtahiduna, nyinyi ni wenye kujitahidi. Antum muslimuna, nyinyi ni Waislamu. Hal antum muslimun, hapo nauliza, je, nyinyi ni Waislamu? Naam, ndiyo. Nahnu muslimuna, sisi ni Waislamu. Hal antum pakistaniyun, je, nyinyi ni Wapakistani? Naam, ndiyo. Nahnu pakistaniyun, sisi ni Wapakistani. Hum, hum wao, sasa wanaume wengi. Hum wao, wanaume wengi ambao wapo kuanzia watatu na kuendelea. Hum wao. Sema haulai rijalun, hawa ni watu wanaume. Wa ulaika auladun, na wale ni watoto. Hum tullabun, wao ni wanafunzi.
Man ulaika, kina nani wale? Ulaika auladun, wale ni watoto. Hal hum talabatun, je wao ni wanafunzi? Kwa ukisema talabatun na tullabun zote maana moja, zote ni jamu taksiri, hizo zinafanya kazi. Kwa hiyo tullabun na talabatun zote ni wanafunzi wengi. Kwa hal hum talabatun, je wao ni wanafunzi? Naam, ndio, hum talabatun, wao ni wanafunzi. Aina al-asatidhatu, wako wapi maustadhi? Hum wao fi maktabi almudir, wapo katika ofisi ya mwalimu mkuu. Antunna, nyinyi wengi wa kike. Antunna, antunna maana nyinyi wengi wa kike, kuanzia tatu na kuendelea. Nahnu, sisi. Antunna banatu, nyinyi ni mabinti. Antunna talibatu, nyinyi ni wanafunzi wa kike hao. Antunna muslimatu, nyinyi ni Waislamu. Aina antunna, mko wapi nyinyi? Nahnu fil ghurfati, sisi tupo chumbani. Hal antunna muslimatun, je nyinyi ni Waislamu? Naam, ndio. Nahnu muslimatun, sisi ni Waislamu. Hal antunna pakistaniyatun, je nyinyi ni Wapakistani? Naam, ndio. Nahnu pakistaniyatu, sisi ni Wapakistani. Hunna, hunna maana wao wa kike ambao hapa tunawazungumzia, hunna wao wa kike. Tumeona wa kiume na kuwa hum, wa kiume na kuwa hum, wa kike na kuwa hunna wao. Haulai nisaun, hawa ni wanawake. Wa ulaika banatun, na wale ni mabinti. Hunna talibatun, wao ni wanafunzi. Man ulaika, kina nani wale? Ulaika banatun, kama tulivyoona kadhalika ulaika ina musharaka kuashiria wanaume walio mbali, inatumika ulaika wale, kadhalika wanawake hiyo hiyo ulaika maana wale. Waman ulaika, nani wale? Ulaika banatun, wale ni mabinti. Hal hunna talibatun, je wao ni wanafunzi? Naam, ndio. Hunna talibatun, wao ni wanafunzi. Aina almuallimatu, wako wapi walimu? Hunna fi maktabi almudirati, wao wapo katika ofisi ya mwalimu mkuu.
Ofisi.
Naam.